Maisha yanazidi kuwa magumu. Nenda kwa viongozi wa serikali, anasa wanazoishi ndani yake. Wabunge wana mshahara, walikuwa na mshahara wa milioni 13, na mimi ninaopokea kama mbunge, Lema naopokea kama mbunge. Mpaka tunatoka bungeni tulikuwa na mshahara wa milioni 13 kwa mwezi, wacha posho za vikao. Yaani ukienda bungeni asubuhi, ukikaa kwenye kiti kile ukazunguka vichap chap, ukatoka kwenda kukojoa, ukaamua kwenda kulala, tayari una 200,000 na 20,000. Polisi utapigwa jua hapa wiki nzima, huoni hela. Wabunge wa CCM mwaka jana, bunge ambalo limejaa CCM mitupu sasa, wakajiongezea mshahara kutoka milioni 13 wamepeleka 18. Hebu fikiria, askari mnalipwa nini? Walimu mnalipwa nini? Manesi wetu, madaktari wanalipwa nini? Mshahara uongezeki. Wabunge wanatoa mshahara milioni 13 wanapeleka 18. Sasa kali kuliko kali kuliko. Kuna mke mmoja wa rais ambaye ni mbunge akapeleka hoja bungeni, Mheshimiwa Spika, sisi wake wa rais tunafanya, marais tumefanya kazi kubwa kweli. Yaani tunafanya hawa baba wanapokuwa marais hawa tunawapikia, tunawafulia, tunawatandikia vitanda. Na sisi wa mama zao tunastahili tupewe mafao. Kama utani, wala tulifikiri ni utani. Bunge kweli jamani, mafao ya viongozi, ya wake, ya wenza wa viongozi. Bunge limepitisha mwaka jana. Yaani ni hivi, chukua rais kama Kikwete. Kikwete kama rais mstaafu, kila mwezi analipwa asilimia 80 ya rais aliyeko madarakani. Kwa hiyo mshahara wa Rais Samia leo, Kikwete analipwa asilimia 80 ya ule mshahara, hata kama hafanyi kazi yote. Anapewa magari yasiyopungua matatu mapya V8, na anaweza anabadilishiwa magari kila baada ya miaka mitatu minne, anapewa gari mpya. Anapewa nyumba ya serikali bure mpaka afe. Anapewa madereva watatu, anapewa mtumishi wa ndani, anapewa mpishi, anapewa dobi, analipwa na mtu wa garden. Wote wanalipwa na serikali. Kwa hiyo sasa Salma analipwa asilimia 60 ya rais aliyeko madarakani. Mke wa waziri mkuu analipwa, mke wa makamu wa rais analipwa, mume wa spika, sijui mke wa spika analipwa. Hawa watu hawana tena huruma na wananchi. Na kama kina Mbowe hatukusema, nani atasema mambo haya?